Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope everybody is good. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, consider subscribing. And for the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much, guys. And guys, today I'm here with a story. Sijui ni kujaribu kumpea nguvu ama ni kufanya nini, guys. But Tashi, what I would like to tell you, ningetaka kukuambia God works in very different ways. Vitu kama sisi wanadamu hatuwezi kubali, hatuwezi jua. 'Cause for me, on side of mfalme niliona Mungu akifanya kazi, and on side of Tashi, we can't, we have no anything to see, but hatuta kublame since you are not the first and you are not the last. And on side of mfalme, nataka kukuonyesha venye Mungu anafanya kazi. Mfalme hawezi jua alitoa wapi hii mind ya kusema atalala na Tashi after honeymoon. So ni kama Mungu alikuwa anajaribu kumuondoa hapa. Kitu ya kwanza tumekuja kujua saa hii, huyu mtoto wa kwanza si wa mfalme, na hata mimba yenye uko nayo si ya mfalme. And so ulikuwa unataka mlale na mfalme ndio mimba ikuwe ni ya mfalme. So we are trying to understand that. Na ni pahali werevu yako ilikuwa imekufikisha, and I'm not blaming you for that. As a woman, I'm not blaming you for that. Okay, kitu ingine, angalia mkienda kufanya wedding, mlifanya kila kitu ikakamilika vizuri. Lakini pale tu ameinua pete akuweke. Mungu anaweza tumia mtu yoyote, anaweza tumia kitu chochote. Wakati Sasha alikuja, watu waliona uchawi, watu waliona mchawi, watu waliona mtu mbaya, hawata hawakuwa wanataka kumsikiza. Yani watu walimjudge in all the ways that they could. But without knowing that kuna the secret Mungu alikuwa anataka kureveal kwa mfalme. So Mungu anaweza tumia kitu chochote, guys. And to say that, si kusema muachane. Ulifanya mistake Tashi, kama ni makosa, kubali ulifanya makosa. Na unasema roho yako ilikuwa imeshamtoka kulingana na venye ulikuta the situation. Lakini swali langu ni, kama ulikuwa umeshamtoka, umepata mali yako, mbona ulikuwa unataka kukubali kuvishwa pete? Mbona uko desperate kiasi hicho, Tashi? Do you know, ladies, kwenye tunakosea ni unaenda kujiingiza mahali, yani your heart, roho yako haitaki, but unajikuta unataka tu kujiingiza pale ndio ujaribu kuficha. Sababu kama roho yako ilikuwa imeshatoka kwa mfalme na umeenda kuvishwa pete, ulikuwa unataka ndio tu usijulikane kuwa umezalia watoto wawili nje ya ndoa. Na tena hiyo sio ndoa, sababu bado hamkuwa mmeoana. But you wanted to hide that shame ya kupata watoto wawili kama hujaolewa. Na hapo ndipo tunakosea. Kupata mtoto, mtoto ni baraka. Kupata mtoto sio dhambi. Mwenye dhambi ni mwenye huwa ana abort. So vitu zingine zisikupelekeze mahali penye unaona you don't fit. Tashi, you are not the first one, you are not the last one. Sababu, yeah, when I listen to you, unaonekana uko na stress, but when I listen to you, unasema venye ulimkuta, chenye ulipitia, ulikuwa umeshamtoka. Na Tashi, chenye kilikupelekeza kulala na huyu mtu mwingine ni venye ulikuwa una revenge. It was not out of love. Ulikuwa unajaribu ku revenge, lakini ile revenge haukuwa unajua kama utapata mimba. And that where we mess, ladies. That where we mess. Machungu inakupelekeza, unakuta umetoka kwa njia sababu ya machungu. Think before you do something. Tashi, You have to be strong now. Unafaa usimame sasa kama mwanamke. You are not the first one, you are not the last one. Watu wengi sana wako single huku nje wanalea watoto. Na hata tukisema ati msameane, muoane, still it will not work. Why will it not work? Sababu kitu ya kwanza roho yako imechoka, sababu ya mambo mfalme amefanya, mambo umepitishiwa. So hata ukienda pale haitakuwa mapenzi ile ya kitambo. Kitu ingine, mfalme pia atakuwa ameshachoka, atakuwa bado na kale kanini kadogo ka kuuliza is it, you see? So zitakutana roho mbili ambazo zimechoka, zitakutana roho mbili ambazo zinaoana sababu ya desperation. So both of you, you have to take time. Take your time. Enda huko nje, angalia venye watu wanaishi. Take your time. Talk to the friends. Take your time. Ongea na watu wenye wako social media, utarefuka. But let the desperation of men not direct to the marriage which will not work. It's better to break up in a relationship rather than breaking up in marriage. So kindly Tashi, kindly mfalme, hii si time ya kwanza kufikiria ati muoane. No, take your time, guys. It doesn't matter what people will say. Watu hawatawahi kukuappreciate. Hata ufufue mtu, it will never happen binadamu akunini akuappreciate. I know like now so many people, they are abusing you, they are saying this, they are saying this, but let me tell you guys, hii ni mfalme alichangia Tashi kwenda kupatana na mwanaume mwingine, na Tashi na wewe ulikuwa muongo sababu ulidanganya from the word go, mtoto ni wa mfalme, na imekuja kujulikana si ya mfalme, si wa mfalme. Although si vibaya kama ungekuwa na huyo mtoto wakuje kujua sio wake. Watu wengi sana wanaolewa na watoto, watu wanaolewa na watoto wawili, watu wanaolewa na watoto watatu, si vibaya. Lakini vibaya ni hapa ulienda kurevenge, lakini Mungu akakuanika. You thought that you were going to revenge vyenye umekuta mfalme akifanya. That why ilikudirect, not even the company that you needed. Watu huvumilia, watu huvumilia, not the company, but you wanted ile pain ndio ilikuelekeza kwenda kwa mtu mwenye upendi, sababu hukuwa unapenda huyo mtu. Ulienda hapo sababu umekuta mfalme chenye anafanya, na yeye Mungu akakuanika. So it's up to you. Go talk to your God. Mwambie Mungu, nilikosea, nilifanya hivi na hivi, lakini sasa nimerudi kwako, nisaidie kulea wa watoto, nipe hekima mimi kama mwanamke. Hakuna dhambi umefanya. Kuzaa sio dhambi. It's good you will see your kids and those kids might come to make you to enjoy the life. Sio wewe wa kwanza, Tashi. So vitu zingine si vitu za kukushtua, usishtuke. But now nimekuambia wewe and mfalme, I know you love each other, but the love that you have, it's not genuine. Na hata mkioana saa hii roho zenu ni gonjwa, mko wagonjwa kwa roho zenu, mtakuwa na mauchungu. It better kwanza you heal, poneni kwanza. Hata kama mfalme atakuja kukurudia, acha akakuja kukurudia kama vile ametoka nje akapatana na msichana mwingine ako na watoto wawili, na akasema hata kama ako na watoto nitamkubali. So you heal kwanza, muheal. Akikuja atakuwa najua nimeenda kwa Tashi, ako na watoto wawili, lakini nitakuwa nimempenda na hao watoto sababu ya hiki na hiki na hiki. So hata akikuja kwa wale watoto atakuwa najua ni hawa watoto na wa appreciate, sio wangu, but I have to be their father. So kwanza mtake time, Kwanza mpone, mjiite meeting, mjue mnataka nini. Mfalme ako na painful za wazazi wake, ako na yale yenye amepitia, ako na mapenzi yenye amepitiziwa. So still roho yake, he has a sick heart. Same case applies to you, Tashy. Poneni kwanza, take your time, heal. You have stress, imekuja unaonekana. But hiyo sio mwisho wa dunia. At the end of it mambo itaendelea. At the end of it all maisha itasonga. At the end of it all utazaa. At the end of it all hao watoto watataka kukula, kukunywa, watataka walelewe na mama ako healthy. So you guys stop stressing yourself. Sasha alitumika, ukweli ujulikane na umejulikana. So Tashy, take your time. Know that you are not the first to be a single mother. You are not the last. You are not the beginner. Sio wewe umeanza kwa hii dunia, ilianzwa. And let nothing give you stress. So kindly be strong. Stand like a mother. You have your everything. Mali yako umerudishiwa. We hata ni mzuri ukai kama wenye wanapatanga watoto wanatupwa na hawana anything. You have something to call yours. So sijui ni nini nakupea stress. It doesn't matter. Nimekuambia hapa, it doesn't matter what people will say. Go before your God, talk to your God, explain to your God. God will forgive you what you have done wrong, na atakupea nguvu na atakushikilia. Single mothers wanashikiliangwa na Mungu. So be strong. Be strong, Tashy. And don't mind, even don't come to explain yourself to the social media. Everybody knows, everybody aliona. Don't come to explain yourself. Come with another story. Come with another story to show them that you are strong. To show them that you are ready to move. To show them that you can. Yes, that is what we want. Usijipe stress. Usijipe stress hata kidogo. Hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect. Watu wakianza kutoa stori zao ama kuonyeshanwa kwa screen, kila mtu chenye alifanya, utashtuka, utaona yako ni shando. So take your time. Yes. Guys, I love you so much. Nawapenda sana. Let me end that video there. Tumesema Tashy ajipe nguvu. Stori za watu wengine zikiletwa kwa screen, mtashtuka. Hiyo ya Tashy hata hamtaongelelea. So guys, I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much, guys. Bye. Let us meet to the next video.